Nafikiri sio kweli kwanza, kwa sababu ukiongelea mfano mwaka jana 2017, nyimbo kubwa za ambazo ziligusa masuala makubwa ya politics, nyimbo ambazo zilitingisha zilikuwa ni nyimbo za wasanii wa rap. Nyimbo kama Madaraka Kulevya, Zimbabwe Wapo, nyimbo ya Wagosi wa Kaya. Kwa hiyo ukiongea nyimbo kubwa ambazo ziliongea politics katika level kubwa na kutingisha nchi, zilikuwa ni nyimbo za wasanii wa rap na wasanii wa hip hop. Kwa hiyo alichokisema sio kweli. Hata kuna nyimbo za kina Nikki Mbishi mpaka zilifungiwa. Ukisikiza kina Wakazi. Kwa hiyo sio kweli kwamba wasanii hawaelimishi jamii. Mimi nyimbo yangu yenyewe ya mwisho kutoa inaitwa Kiasara, nafikiri na ujumbe mzito. Lakini kingine ni kwamba pia nafikiri mziki wa Bongo Fleva ndio mziki wa hip hop Bongo ndio mziki wa kwanza kuweka wazi maovu mengi ya kijamii. Nafikiri ukichukulia maovu kama ya katika hiyo tukiongelea uwanda wa siasa, ufisadi kwa mara ya kwanza ulizungumzwa wazi kwenye mziki wa rap. Awareness kubwa mara ya kwanza ya itokea kwenye mziki wa rap. Lakini pia ukiangalia mahusiano ya wanasiasa na mziki, sio kwamba wanapenda mziki kikweli, wanapenda mziki labda pale kama unapokuwa kwenye matakwa yao. Wakati wa uchaguzi wa mwisho uliopita, kulikuwa kuna wasanii wanalipwa na chama hichi, wanaimba nyimbo mbaya za matusi, wanatukana chama hichi. Na wasanii wanaimba na chama hichi, wanatukana na chama hichi. Na ni kitu ambacho wanasiasa walikikubali kwa sababu kilikuwa kina kizi interest zao. Kwa hiyo huwezi kumwamini mwanasiasa anapokuwa anasema kwamba wasanii hawaelimishi wakati wao wenyewe walikuwa wanafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo alafu pili, nafikiri mziki wa hip hop Bongo una maktaba ya kutosha kuhusiana na mambo yote ya kijamii. Kwa hiyo nikupe mfano, labda wewe ni mbunge, unataka kutumia mziki wa Nikki Wa Pili. Kwa hiyo kama ni mbunge, ukienda jimboni kwako, kama unataka kuongea na wajasiriamali, unaweza ukasikiza mziki wa Nikki Wa Pili wa Sitaki Kazi. Kama unataka kuongea na wanafunzi, kama wewe ni mbunge, unaweza ukasikiza mziki wa Nikki Wa Pili wa Good Boy. Kama wewe ni mbunge unataka kuongea na wasanii, unaweza ukatumia wimbo wangu wa Role Model. Kama wewe ni mbunge unataka kuongea na watu wa dini, unaweza ukatumia wimbo wa Lucky Me. Kama wewe ni mbunge unataka kuongea na wazazi, unaweza ukatumia wimbo wangu wa Baba Swale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mziki wangu mimi ni maktaba tosha, ni menu, nategemea wewe tu unataka kutumia kwa matumizi gani, kama nilivyokupa hapo. Kama unataka kuaddress wanafunzi, unaweza kutumia wimbo Good Boy. Unataka kuaddress wajasiriamali, unatumia wimbo wa Sitaki Kazi. Unataka kuaddress siasa, unatumia wimbo wa Niaje ni Vipi. Unataka kuaddress ndoa, utasikiliza wimbo wa Baba Swale. Unataka kuaddress madanga, mambo ya kudanga, unaweza kutumia wimbo wa Sweet Mangi. Lakini pia kama unataka kuaddress moja ya changamoto kubwa sasa hivi katika mahusiano na ni mambo ya tendo la ndoa. Kwa hiyo pia kama unataka kuhamasisha watu kuimprove kwenye tendo la ndoa, unaweza kusikia nyimbo kama Dude au Nikamu. Kwa hiyo watu wasifikiri labda wimbo kama Dude au Nikamu au eti haujaelimisha, wakati ukiangalia takwimu hata ukianza kwenye matangazo na nini, matatizo makubwa ya ndoa na mahusiano yako hapo kwenye eneo la tendo la ndoa. Kwa hiyo muziki wetu si ni maktaba, na nafikiri mimi nafikiri watu wengi tupende kuongea kwa kufikiria zaidi. Hata watu wengi ambao niliona wanajibu ile tweet yangu walikuwa wanatoa hoja ambazo wengine wanakuambia usitaje nyimbo za zamani, taje za sasa hivi. Ukiwatajia za sasa hivi wanasema hazitoshi. Sasa mimi najiuliza, kwa mfano Biblia imeandikwa karne ya 4, lakini mpaka leo ndio kitabu ambacho tunatumia kufundishia maadili. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana bana, ni vizuri kujifunza kufikiria kulikoni kuacha mtu afikirie kwa ajili yako. Mimi kwanza kwa upande wangu ni kweli, nafikiri sipendi sana iwe kitu ambacho kitavuruga akili ya mtu, lakini ni vizuri kuangalia wakati na namna ya kupanga standards. Kwa sababu sisi wenyewe tumeshafungua mipaka ya teknolojia na kiuchumi ambapo mambo kama hayo yapo. Kwa mfano, unaweza ukamfungia msanii fulani, lakini labda mimi nikaenda kwa Huda the Boss Chick nikawa bado zile picha na zi access.
Au nikaenda kwa peji zingine. Kwa hiyo mimi naona kwanza moja ni jambo ambalo linahitaji huo mjadala wa wadau, alafu tutengeneze kama ni kuna nyimbo ambazo basi hizi video labda kwenye TV kuanzia saa 5 usiku, muda ambao watoto waangalie na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo ambalo linahitaji mjadala kwa pande zote, lakini pia ni vizuri pia kuchunguza msukumo, ni msukumo gani unawapelekea wasanii kuwa katika hali hiyo. Labda huenda tukiboresha mirabaha, labda wa mirabaha kwenye mabaa, tukiboresha labda mirabaha kwenye YouTube, tukilinda biashara ya ringtone, tukilinda pirates, msanii kibiashara anaweza kuwa na option nyingi, lakini labda msanii anapokuwa na option moja labda ya kuuza show tu, kwa sababu anataka kuwin market, anaweza kutumia nguvu kama hizo za kwenda mbele zaidi katika picha ambazo labda watu hawapendi. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye liwe swala mtambuka na tuangalie msukumo haswa unatoka wapi, kwa sababu behavior au tabia kwangu ni muonekano. Always kuna msukumo wa nyuma. Na kuangalia pia historia ya watu wanatoka wapi, wanatokea wapi, labda mfumo wenyewe wa kiuchumi wa kinchi unatengeneza watu wa aina gani. Labda kwa nini hawa sijui wanatokea labda wanatokea familia gani, mitaa gani na nini. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba mimi sipingi swala la maadili, lakini nasema nafikiri ni swala ambalo linahitaji mjadala na ni swala ambalo unabidi kuelewa msukumo unatoka wapi, na ni swala ambalo kujadili kwamba hii sanaa tukiboresha vitu gani, kwa sababu unaweza ukatoa incentives nyingine za kiuchumi, kwa sababu hayo mambo yanatokana na msukumo wa kibiashara au msukumo wa kiuchumi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza misukumo mbadala ya kibiashara ambayo ikafanya watu wakafanya biashara katika wakawa calm, kwa sababu biashara inawapa vitu vingi zaidi. Lakini pia ni tutafakari katika ulimwengu wa sasa vitu kama hivyo tuna vibalance vipi, kwa sababu kijamii tukiacha vya kwetu, lakini vitu vinafika. Kwa hiyo tutengeneze mjadala. Mimi nafikiri kuwa na jibu la moja kwa moja huwezi kuwa na jibu la moja kwa moja, lakini tutengeneze mjadala hivyo kati ya wadau au wasimamizi wa maadili. To define hiyo tunasimamia sanaa kwa kiwango gani, kwa sababu msanii anaweza kuona kwamba yeye maadili yake ya kwanza anataka yalindwe na ya kiuchumi, na anaweza kaamini labda kwa sababu kuna ufinyu wa kiuchumi ambao unasababisha nafasi za kutengeneza hela kwenye muziki zinakuwa chache. Sasa labda hiyo competition, huo ushindani mkubwa kwenye vyanzo vichache unaweza ukasababisha watu wakafanya vitu kama hivyo. Ni sawa na kwenye biashara zingine tu, ndio maana unaweza kukuta watu wanauza bidhaa feki, unaweza kukuta watu wanafanya mambo, kuna wafanyabiashara wengi sana wanafanya mambo maovu kulingana na namna ambavyo hiyo biashara yenyewe imejiseti. Kwa hiyo mimi hili swala la maadili nasema kwamba tufanye mjadala ili tupate amani pande zote mbili, lakini siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja.